Nyerere, familia Nyerere, mlikuwa familia rafiki, mkutana mara kwanza kukutana na hayati Mwalimu Nyerere ilikuwaje?
Yes. Oh gosh, I can't remember. Maybe nilikuwa miaka 2, maybe mwaka moja, I don't know. Lakini kwenye kumbukumbu zangu, I have always known him.
Ulikuwa unamwita nani?
Babu.
Babu. Okay. Yeye anakuita Fatma. Okay. Mazungumzo yenu, kuna picha moja maarufu ambao uko kwenye umri wa kubalehe tu, a teenager girl. Mnatembea sijui ilikuwa wapi, alafu mnatembea mko wawili. Umevaa kama ile overall, you know? Yeah, like a dungaree.
Yes.
Tell us about that picture.
So ile picha imechukuliwa baada ya mwalimu kustaafu.
Okay.
Nafikiri ile picha imechukuliwa 86. So ilikuwa kawaida mie kwenda kumuona, kumwamkia nini hapa Mikocheni. Siku zile tulikuwa tuna hapa panaitwa Msasani kwa mwalimu. So siku hiyo nimekwenda kama kawaida, akasema unajua nini? Huna picha na mimi. Hakuna picha, we huna picha uko pamoja na mimi. Nikasema no, sina. Akaniambia okay, subiri. Akawaambia wasaidizi wake wamwite mpiga picha. Sasa sijui nani kapiga picha ile, lakini akaletwa mpiga picha maarufu, I think from Daily News au Waikulu, sijui, lakini tukala nini, alivyofika tukajulishwa kwamba mpiga picha kafika.
Amefika.
Basi akasema okay, tukashuka chini. Picha kwanza tulisimama kwenye ngazi ya kuingia kwake. Tukasimama pale tukapiga. Sasa mimi unajua ni mtoto mdogo, niko
Una umri gani hapo? Kama unaonekana miaka 13, 14.
no, nilikuwa miaka 15, 16, something like that.
Okay.
It was 85, 86, siwezi kumbuka, 85 pengine, 85 I think. So nilikuwa miaka 16 kama 85. Sasa unajua ukiwa mtoto mdogo unaambiwa upose, sasa una pose. Basi akasema a hajafurahi zile pose. Akasema sasa unajua tufanye nini? Mimi naona hapa bora tutembee kama statesman. Wewe kama international statesman. Sasa mimi nacheka.
Yes.
Anasema picha ipigwe vile kama mimi na wewe ni international statesman tunatembea.
Yeah. Ndio.
Sasa ndio maana kwenye ile picha mimi nimebakia nacheka kama na I'm giggling kwa sababu alikuwa anasema maneno hayo kwamba picha ikiwa ukisimama tu hivi haipendezi.
Yes. Sasa.
Hii picha lazima tuwe tunatembea, tuna kwa style hivi.
Kama viongozi fulani hivi wote wawili. Sawa sawa.
Basi mimi nikaondoka nikarudi England. Baada nilivyorudi tena, ndio bibi yangu akanambia, by the way, mwalimu kakuletea picha zako pamoja, picha zako wewe na yeye, hizi hapa, na zilikuwa nyingi, kakuletea. Sasa kwenye hiyo moja ndo akaisign
Nice.
to Fatma with love, akasign yeye.
Nice.
And that is the story of that picture.
Fantastic. Baba sasa amekuwa rais. Baba akiwa rais, na ikimaanisha Rais Amani Abeid, rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ulikuwa kwenye umri gani na ulikuwa unafanya nini?
So babangu mimi kawa rais mwaka 2020, elfu mbili na elfu mbili, sorry.
Oh. 2000.
Mwanza 2000 mpaka 2010, that's right.
Yes.
So 2000 mie tayari I'm 30 years old, na miaka 30.
Okay.
Ndio maana unajua mie huwa nasikiliza watu, hey, wewe umekulia Ikulu. No. Baba yangu anaingia kwenye rais, mimi na miaka 30. Mdogo wangu wa mwisho ana miaka 21. Mimi na miaka 30, nina career yangu. Mimi nimekuwa barrister mwaka 98. Nimekuwa wakili wa mahakama ya Zanzibar mwaka 1993. Kwa hivyo by the time baba yangu mimi anakuwa rais, mimi nilikuwa tayari na career, na kazi yangu na maisha yangu.
Una kazi yako. Ulimsaidia kwenye kampeni?
No.
Ulijihusisha chochote?
No.
Kwa nini?
It's his career. Kwa nini anajihusisha kwenye career yangu? Of course unampa support, ni baba yako, lakini unampa support kama baba yako.
Ndio.
Sijawahi kujiingiza kwenye kampeni zake wala familia yetu, watoto wake. Tulikuwa tunakwenda mara moja tu kwenye kampeni ya mwisho ya kufunga kampeni, kwenye mkutano wa kufunga kampeni. Na ukumbuke kwamba babangu kafanya kampeni mara mbili tu. Mara ya kwanza 2000, mwaka 2000, mara ya pili mwaka 2005.
Ndio.
Na wakati huo tulikuwa tunakwenda kwenye siku anafunga kampeni basi, alafu mnasubiri siku ya pili mnakwenda kupiga kura, right?
Ndio.
So nyote mnakwenda kupiga kura.
Wewe ulikuwa unapiga kura?
Of course. Of course. Mimi hata kabla ya babangu kuwa rais nimepiga kura, baada ya babangu kuwa rais nimepiga kura. Siwezi kuacha kupiga kura.
Okay.
Nimeacha kupiga kura mwaka 2020, sijapiga. Sijapiga. Niliondoka. So, yeah, mwaka 2020 hii second term ya Rais Magufuli sijapiga kura.
Okay.
Niliondoka, nilikuwa sipo hapa.
Okay. Sawa. Sasa baba ameshinda. Kuna vyovyote vile maisha yako yalibadilika au maisha yenu, lakini hususan kwa sababu naongea na wewe nikuulize wewe.
No, not really. Not really. Kitu kilobadilika na kilikuwa kina kera kidogo ni babangu mimi hajaishi Ikulu, hajaishi nyumba ya serikali. Kwa hivyo tulibaki nyumbani, nyumba yetu Mbweni. Sasa walivyoingia watu wa serikali, of course the first thing wanataka kuhakikisha kwamba kuna security.
Ndio.
And sisi watu wazima tunazoea kutoka na kurudi muda tunaotaka sisi.
Unaotaka.
Sasa ikawa wao wanataka kujua mtarudi saa ngapi. And of course taratibu za security zinabadilika.
Hamkupata walinzi watoto wa rais?
No.
Hamkuhitaji au mlikataa?
Baby, this is not the United States of America. This is Zanzibar.
Sasa ukitekwa mtoto wa rais itakuwaje? Si ni fedheha kwa nchi?
Walinzi wao, lakini hupewi ulinzi watoto wa rais. Sijui kama imebadilika sasa hivi, lakini wakati wetu sisi mtoto wa rais apewi ulinzi, unaendelea tu kama kawaida.
Ukienda kwenye ofisi za serikali unahudumiwa vipi ama huendi? Ukitaka kwa mfano nahitaji sijui cheti fulani, nahitaji sijui na nini, unapiga simu, unaenda kwenye foleni kama mimi na wewe, ukienda benki, yaani maisha yako yanakuwaje?
Kawaida. This is the thing watu hawaelewi, ni maisha ya kawaida. Nilikuwa nakwenda kazini kama kawaida, nalipa kodi kama kawaida, kodi ya nyumba ya National Housing nalipa kama kawaida, simu yangu nailipia kama kawaida, gari yangu
Ukienda benki unapanga foleni.
kama kawaida. Sikiliza, benki don't care we ni nani. Benki wanajali kama una pesa kwenye account. Benki wanatofautisha baina ya watu wenye pesa na watu wale wanaitwa premier customers. So ukiwa premier customer utapewa premier service, right? Unaweza kuwa mtoto wa rais, wewe huna,
Una premier customer service.
wewe sio premier customer, utapewa premier service. It's as simple as that.
Kwa hiyo tumemove, baba amekuwa rais. Je, uliwahi, kwa sababu najua umesema wewe ni mkaidi kwa mwenyewe tu kwa vile upo siha yako, uliwahi kumkosoa babako labda kwenye sera zake, labda kwenye mambo ambayo yanafanyika, ukiangalia hali ya Zanzibar wakati ule unasema hapana baba, hapa tumekosea? Uliwahi kumwambia bana baba, no, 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 I don't think this is right?
Of course.
Okay.
Of course.
Na alipokea vipi?
Baba yangu ni mtu very calm, ni mtu ana subra sana, na ni mtu unaweza kuongea naye. Kukosoana na kuzungumza vitu kama hivyo nyumbani kwetu sisi ni kitu cha kawaida, na ndio maana nafikiri watu hawaelewi kwamba mimi nimelelewa kwenye mazingira yalokuwa ya kidemokrasia ndani ya nyumba. Tumeelewana, eh?
Ndio.
Kwa hivyo kuongea na kukosoa na ni kitu kilokuwa cha kawaida kwenye familia yetu.
Kwa hivyo baba anapokea, unaambia bana baba, kwenye sera hii hatujapenda, sijapenda.
Yes, huwezi useme sijapenda, kwa sababu lazima utoe hoja
Anapa. Oh. Ndio.
kwa nini hiyo sera haifai. Baby, no one cares whether you like it or not personally. This is not a, it's not personal.
A personal opinion.
Mi sijapenda. Lazima utoe hoja kwa nini haifai.
Okay. Na aliwahi kubadili mambo fulani fulani kukubaliana na wewe?
Of course, of course, of course.
Sasa umefika kwenye sehemu baba amestaafu, amemaliza miaka yake 10 salama, amehand over nchi kwa rais mwingine. Wewe mwenyewe tukaanza kukuona hususan kwenye mitandao ya kijamii unaanza kuongea. Nini hasa ilifanya uanze kutamka? Kwa sababu ni kama uliibuka, labda ulikuwepo, labda uko silent tu miaka yote, unasoma unasoma, unakaa kimya. Nini ambacho kikafanya kusema hapana, leo ninaongea?
Okay, so I was not silent.
Okay.
This is something that watu lazima waelewe. Nilikuwa siko silent. Nilikuwa hawaelewi kwa sababu nilikuwa naandika articles, lakini naandika kwa Kiingereza. Na hizi articles zilikuwa zinakuwa published kwenye The Guardian, and then nika move mpaka nikawa na publish kwenye Citizen.
Oh.
Nilikuwa naandika articles kila wiki.
Okay.
Okay? Na I have a list of articles. Shoot, nitakuonesha. Nilikuwa nazipublish. Lakini Watanzania wengi hawasomi haya magazeti ya lugha ya Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naandika kwa Kiingereza na articles zangu zilikuwa za kisomi sana. Umenielewa, eh?
Sawa sawa.
Zilikuwa za kisomi sana kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba watu wanaotizama sera za nchi ndio wanasoma haya magazeti ya Guardian na Citizen, na hawa watu watakuwa sensitive enough na sensible enough kuchukua mawazo
Oh.
na kutizama sera ili kubadilisha sera in accordance to mawazo ya watu tofauti, okay? So nilikuwa naandika kwa Kiingereza. Sasa mimi sijaingia kwenye mtandao wa kijamii mpaka mwaka Januari mwaka 2018.
Okay.
Nilikuwa siko kabisa kwenye mitandao ya kijamii, wala nilikuwa sina hamu.
Oh.
Hata ukitizama kwenye Facebook yangu, nimejoin Facebook zamani, lakini nilikuwa I wasn't active.
Hupost chochote.
Okay? Lakini ukienda kwenye Twitter account yangu utaona kwamba nimejoin mwaka 2018 January. Na by that time nilikuwa nimefikwa hapa. By January mwaka 2018 I had reached my breaking point. Kwa nini? Kwa sababu August mwaka 2017 ofisi yangu ilipigwa bomu.
Sawa.
Na mpaka hii leo hakuna mtu yoyote alokamatwa, hakuna uchunguzi uliofanyika.
Umeelewa?
Ndio.
Septemba tarehe 7 mwaka 2017, Tundu Lissu kapigwa risasi nje ya nyumba yake, kapigwa risasi 16.
Oh God.
Sasa nataka muelewe kitu. Mimi wakati ule Tundu alikuwa client wangu, nilikuwa namsimamia kesi yake. Kwa hivyo mimi ofisi yangu inapigwa bomu tarehe 26 August. Tarehe 7 Septemba Tundu Lissu anapigwa risasi. Na nataka muelewe kitu chingine maybe. Tarehe 6, jioni ya tarehe 6 saa 1 mimi nilikuwa nazungumza kwenye simu na Tundu.
Babako anasema nini?
Sasa hayo muulize babangu. Umeelewa? Lakini niulize mimi yangu mimi, what triggered me?
Nikimaanisha baba na maisha, yani hakwambia ni tulia, nyamaza, nini, hakuna familia, kwa sababu unajua you get to a point where you had enough, kuna wengine lazima wanakuambia chill, nini nini yani.
Of course, I had friends, I had family. I had family friends who were scared for me.
Exactly.
Hii ni kitu cha kawaida, watu wanakuogopea, si ndio? Wanakuambia basi tulia, it will pass.
Usiongee sana.
Eh?
Okay.
Wengine wanaambia, sikiliza Fatma, huyu mtu ni mbaya sana, anaweza kukufanyia vitu vibaya, anaweza kukuua. It was terrible. But I'd had enough, baby. I'd had enough. Sasa
January.
ndio wakati mimi naingia kwenye Twitter. Nikasema, oh, okay. Sasa nitaanza kuzungumza kwa Kiswahili. Hichi hichi Kiswahili changu
Nikanielewa.
mtanielewa tu. And that's when I joined.
Kuna mtu alikushauri Twitter? Kuna mtu aliongea naye kukwambia Twitter, au mbona ukatumia mfumo mwingine, au uliona kuna response? Nani alikwambia ukasema ndio Twitter hapa, hapana naenda kupigana vita?
I don't know. Unajua, nilikuwa hata Instagram sijui kujoin Instagram, hata Twitter.
Yeah.
Sasa nafikiri at that time nilikuwa naongea na Maria. Maria, nikawa namwambia Maria, nifanye nini? Akanifundisha kuingia kwenye Twitter au
Maria say hi, Sarungi. Yes.
Maria Sarungi akanifundisha kuingia kwenye Twitter. Sasa nikaanza kutweet. That's when unajua ni kama nikapata release.
Yes.
Yeah, kila binadamu ana react differently zikimfika hapa.
Oh. Ni kweli kabisa.
Kuna wengine wanajificha, kuna wengine wanakwenda kupambana. Mimi kwa bahati mbaya ninakwenda kupambana.
Nikumbushe hata kabla hujaanza kupambana Twitter, kwenye shajara yangu ya kumbukumbu yangu mwenyewe. Sikumbuki kama, sijui kama unakumbuka hili, lakini nakumbuka kukusikia wewe kwenye mapambano yako siku moja. Ndio nipigiwa simu na mtu akaniambia please lazima ongee na Fatma Karume.
Yeah.
Imetokea umeenda kuogelea kwenye swimming pool, alafu wakakupatia some racial remarks kwenye swimming Yes.
I know, yes, that's another story.
That's another story. Lakini you were very upset as well kwa sababu ulikuwa unapigania haki yako.
Yes.
Ilikuwa imefika kuna wakati hapa kwenye hizi hoteli za bei, mwanamke mweusi akienda labda anakunywa kinywaji au anakunywa swimming pool, anadhani wewe ni mtu unaenda pale kwa kufanya biashara ya kujiuza.
Yeah.
Sasa hiyo siku umetoka kuogelea, unasema ni sehemu yako ambao kila Jumapili ulikuwa unaenda kuogelea au kupata huduma ile, umemaliza gym na nini na nini, umeingia pale wakaanza kukudhani au kupi service, wakadhani wewe ni mwanamke umeenda pale kujiuza, mkajibizana, ukasema not in my country, sio kwenye nchi yangu.
Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 I think the bottom line is kuna ubaguzi kwa sababu the assumption is ukiwa mwanamke mweusi na unakwenda kwenye hizi hoteli za bei za juu, kama vile sisi wanawake weusi hatuwezi ku afford, hatuna pesa za kujinunulia wenyewe chakula au kinywaji.
Ndio. Kinywaji. Yes.
Na tunakuja hapa ili kutafuta biashara kutoka wanaume wa kizungu. I mean, this is nonsense.
Ni kweli kabisa. So hiyo ndo nakumbuka. Tuende sasa baada ya hapo, kama mimi najua wakati nilikuona kasema ah, ndio yule yule nilizungumza naye. Kwa hivyo I was not surprised kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye unafuatilia haki yako.
Yes, I do. Yes, yeah.
Umekuja sasa umeanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili na umeonekana kwamba ni mtetezi ambaye wa moto sana, lakini unatetea pande zote mbili.
Yeah.
Ulianza kwanza kwenye sheria sana kwa kunukuu vipengele vya kisheria na ukatufunza wengi sana kwamba hii imekosolewa kwa sababu sheria article hii, article. Baada hapo ukaanza kwenye masuala ya kijamii, unakuta kitu ambacho umeona hajatendewa haki mtu labda kutokana na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, unaiongelea.
Okay. So nimefurahi sana umesema kwamba umeanza kusema kwamba ni masuala ya sheria. Mkuu wa mkoa, nataka nieleze kitu hichi, ni kitu muhimu. Kila kitu kwenye nchi kimejengwa juu ya foundation ya sheria. Okay? Na what is foundation kwa Kiswahili?
Msingi.
Msingi. Juu ya msingi wa sheria. Kila kitu.
Okay.
Hata ile existence ya nchi, kwamba tuna mipaka fulani ni imejengwa juu ya msingi wa sheria za kimataifa. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana watu waelewe. Sheria ni kila kitu. Ni kila kitu. Kwa sababu nchi yetu ipo kwa mujibu wa sheria. Mipaka yetu ya nchi yapo kwa mujibu wa sheria. Kama sasa hivi tuna mpaka wa mipaka yetu yote tunaikubali, isipokuwa tuna ugomvi wa mpaka baina ya sisi na Malawi.
Ndio.
Ugomvi huo ni ugomvi wa kisheria. Tumeelewana?
Kabisa.
Sasa hiyo ni uwepo wa nchi ni kwa kisheria. Sasa uwepo wa uendeshaji wa nchi ni wa kisheria.
Okay.
Tunaanza na katiba kwanza, inaitwa Grundnorm. It's the foundation of everything. Kwa hivyo rais yuko pale kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo sasa umeacha kabisa, yani hauna tena wakili.
No.
Uliwezaje basi kusikiliza kesi ya Fei Toto na kumrepresent?
Aha, kwa sababu sio lazima uwe na leseni ya uwakili kwenda mbele ya kamati ya nidhamu ya Tanzania Football Association.
Kwa nini Fei Toto? Kwa sababu Mzanzibari?
No, sio kwa sababu Mzanzibari. Kuna mtu alikuja kuniona akanambia story ya Fei Toto. Really, alikuwa by that time kishashindwa mara ya kwanza. Nikatizama ile judgment walioandika, ile hukumu walioitoa na maandishi yaliyoandikwa na kamati ya nidhamu ya TFA. And nikaisoma, nikasoma na sheria za FIFA, nikatizama sheria za TFA, nikaona it doesn't make sense. It wasn't right. Kwa sheria, it was a wrong decision, it was a bad decision. Nikazungumza pia na wale wanasheria wa Fei Toto walokuwa wanam represent.
Uwepo wako ulisaidia sana.
I don't know. Sijui. Lakini ninachojua ni kwamba kinachosaidia nadhani ni rais kusema hili jambo, kushauri hili jambo limalizike. Sidhani kusema la haki, mimi hata ningefanya nini Ningeweza kubadilisha chochote. Not in this country.
Unadeal vipi na hii hasa watu na hawakujui, lakini wanaona kupitia huu huo mtandao ambao wanasema ndio influencer, humo humo ndo wanakutukana and troll you?
Well, kuna, sijui kama unaijua ile meme, block, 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 unajua ile meme?
Ndio, na block, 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 yeah.
Yule mwanamke wa Kiarabu, I block, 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 block.
Yeah, block, I block, I block, I block, yeah.
Na mimi hivyo hivyo, block, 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 block. Kuna wengine na block.
Yeah.
Na block mtu alokuwa hajui kutumia lugha, anafikiri lugha ni matusi. This is stupidity. Kama msamiati wako ni so limited, unashindwa hata kuweka sentence moja sawa sawa, wewe unatukana tu. I block you. What is your argument? Hoja yako ni nini?
Ndio. Sasa hivi tuko kwenye zama zingine. Rais Samia amechukua nafasi sasa hivi kama rais. Naona umepunguza moto, naona siku hizi, na nimeshukuru kwamba nikiangalia juzi, naangalia tweet yako kwa ile picha ya Rais Samia ameenda Hanang. Anabeba mtoto, anazungumza na watu ambao wako kwenye kempu pale, kambini pale, ukaandika inaonyesha she's ulipoint vitu vinne kwamba ni msikivu, kwamba ameonyesha kwamba humility, yani upole, hekima ya kusikiliza, na nimesahau ile, lakini ilikuwa zote za kuonyesha kwamba ni msikivu, ameonyesha hekima, ameonyesha heshima, upendo na iko vitu kama vinne: heshima, hekima, upendo na ishara kuwajali wananchi.
Yeah. Tuchukue example hiyo, mfano huo wa Hanang. Rais Samia alikuwa hayupo Tanzania wakati ule, alikuwa yupo Dubai.
Ndio. Ndio.
Kukatokea maafa ya Hanang. Nataka kuuliza, kwa nini tulitoka tuka advocate kwamba arudi? Tuna advocate, tunafanya harakati ili kujenga, sio kuvunja. Kwa hivyo ukifanya harakati unasema rais rudi, rais rudi, rais rudi, na rais anarudi, anakuwa nini? Msikivu. Simple. Anakaa kwenye town hall, anazungumza na wananchi, anawatembelea hospitali, anasikiliza matatizo yao, anawaambia kwamba serikali hamko peke yenu, serikali ipo na nyinyi. Anasema kwamba nimeweka kifungu cha fedha ili kukusaidieni kupata makazi. Ni binadamu. Okay?
Sawa
Mimi si mnafiki.
sawa sawa, asante sana. Wakati tunamaliza, shajara yako tumeibeba mkononi kwa uhakika na mioyoni mwetu.
Yes. Yes.
Mimi nachukua kama mwanamke, nachukua kama mpenda haki na mpenda amani, lakini pia nachukua kama mwanamitandaoni. Ni nafikiri nitakutizama tofauti kuanzia leo, kwa sababu kabla ya interview tulikuwa tumezungumza na tumesema hapa nyuma kwamba saa zingine ukiwa mwanamke au mwanamama ambao unaongea, unajieleza, watu wanakuchukulia vibaya.
Why?
Huyu anahitaji kuwa sijui na mume, anahitaji sijui kuwekwa chini, anahitaji sijui kuwa hivyo, au labda hana mume, au labda hana watoto, au labda yani wanakuweka kwenye kiboksi fulani, ni kana kwamba huwezi tu kuwa mwanamke na sauti yako. Leo tumesikia mwanamke ambaye ana sauti yake na hajakuwa limited.
Yes, na sauti yangu na I protect it.
Yes. Yes.
Na what's protecting?
Unailinda.
Nailinda sauti yangu.
Yes.
Kwa namna zozote zile. Walivyojaribu kuchukua sauti yangu mahakamani, walivyojaribu kuchukua sauti yangu niliokuwa naandika kwenye magazeti, nimekwenda kwenye jamii ya kwenye mitandao ya jamii.
Mitandao
Sauti yangu nitailinda mpaka siku naingia kaburini mwangu, kwa sababu sauti yangu ni muhimu sana.
Asante sana, asante sana. Na hiyo hapo ndio sauti ya Fatma Karume, Shajara ya Fatma Karume. Mpaka Jumapili ijayo, kwa niaba ya wote, na asante sana kubwa kwa Serena Hotel kwa kupatia nafasi hii, nafasi nzuri kabisa. Tusema asanteni sana, hadi wiki ijayo. Kumbuka, everyone has a story, kila mtu ana story, inabidi tu tukufikie.